Bana, karibu sana kwenye red carpet ya Charity Gala ambayo imeandaliwa na mamisi ambao walishai kupita Tanzania. Of course na watu wengi ambao wamehudhuria kwenye tukio la leo, na mbele yetu kama unavyoona tunaye Mimi Mars na tunataka tujue mawili matatu kuhusiana na tukio hili. Mimi Mars yuko hapa na yeye ashaye kushiriki Miss Tanzania ama mambo vipi?
Poa sana mama, niko fresh.
Uko poa? La kwanza kabisa Watanzania wanataka kujua labda ili tunajua ni tukio la mamisi. Mimi Mars yuko pia hapa. Mimi Mars kushiriki Miss au yuko hapa kama mgeni au ni vipi?
Mimi Mars leo yuko hapa kama MC, mimi ndo nasherehesha event nzima, so ndo maana uwepo wangu upo hapa siku ya leo. Yes.
Experience yako ikoje ukiwa kama MC? Leo tunaye rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Wow, sijajua mambo yetu ya umejiandaje na tunataka kujua labda experience yako so far.
Ni kazi ambayo nafanya mara nyingi sana, kwa hiyo ni kitu ambacho nimekizoea. Nachofurahi kwamba leo nafanya na warembo walimbwende. Unajua maki mara nyingi inakuwaga ni shughuli ambazo zinaandaliwa na wanaume. So nimefurahi kwamba leo ni wanawake. Kwa hiyo
Okay. Hebu tuongelee hapo, shughuli zinaandaliwa na wanaume. Hili linakupa picha gani ukiwa kama msichana?
Mara nyingi unakuta ni wanaume ndo kwenye corporate nini ndo wanakuwa wanashughulikia kila kitu from head mpaka anayofika kwenye floor. Umeshanielewa, lakini kwenye hii hapa ni wanawake. Utofauti ni kwamba waga kwenye shughuli sana sana wanawake tunakuwa tunapewa vipengele, sio kwamba sisi ndo tunakuwa tumeunda hiyo shughuli. So nadhani hilo ndo nani pekee. Nafurahi kuona kwamba leo kuna mabadiliko. Yeah.
Okay, sawa. Unakutana na mamisi wengi sana ambao ushawahi kupita Tanzania. Huenda wengine walishapita, ulikuwa bado mdogo, ulikuwa bado unasoma, wengine ulikuwa mkubwa hivyo kuwa star. Mi nataka kujua utafurahi labda kumuona Miss yupi. Mi nataka kujua utafurahi nikimuona mtu fulani nilikuwa namuonaga kitambo, leo niko naye hapa.
Mi nafurahi kuwaona wote. Maanake unajua kusema kweli Miss Tanzania wote sio watu ambao unawaona nje ovyo ovyo. Yaani sio watu ambao utakutana nao tu yani. So leo kwamba wote wapo niko nataka kuwaona kuanzia wa mwaka 1999 mpaka leo 2010 na wa kumi na elfu mbili wa 20 haji anakuja wa 19.
2020. 2019.
Kwa hiyo nataka niwaone wote, nisikie story zao, foundation walizokuwa wanafanya, yani wamekuwa wakijishughulisha na nini. So nafurahi kuonana na kila mmoja wao.
Kwenye experience yako inakupa picha gani kuandaa tukio kama ile ambalo Tanzania nzima, obviously sio Tanzania, au ni mamisi ambao tunaye Miss namba 5 2005 alikuwa ameenda mpaka top 5. Inakupa picha gani kwenye career yako? Tukio kubwa sana na naamini Afrika hata dunia nzima inawezekana wana taarifa kuhusiana na hiki.
Naamini kwamba ukifanya kazi yako, ukipata nafasi ukaacha alama yako, hata ipite miaka 20 bado utakumbukwa. Kama kina Hoistim, Jacqueline Mengi, leo tupo hapa ni miaka 20 tangia amekuwa Miss Tanzania. So bado tunamkumbuka na bado jina lake likitajwa watu wanashtuka. So ni kwa sababu ameacha alama. So imenifunza mimi katika safari yangu ya muziki nihakikishe niache alama kwamba hata miaka 20 baadaye Mimi Mars akiwepo sehemu watu unajua kama queen wetu Lady Jaydee, you know, so yeah.
Okay. Yeah. Yeah, for sure kwenye muziki, right? Okay, sawa. Mimi Mars, hili tukio ni linajenga kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Uliitwa kuja kufanya UMC kwa sababu wewe ni mwanamke na hili tukio ni la wanawake, au uliitwa kuja kufanya UMC kwa sababu una experience na of course una experience na matukio kama haya?
Na experience na matukio kama haya, na alionitafuta ni mtu ambao nilishafanya event zao 3 za corporate na zilienda vizuri sana. Kwa hiyo naamini wakaona ambao angeweza kuendesha shughuli hii ni mimi, na ndio maana nikapigiwa simu.
Okay, hongera sana.
Yeah. Asante sana, nashukuru.
Okay, ukiwa kama public figure, tunamalizia interview yetu, maswali mengi kweli. Ukiwa kama public figure inakupa picha, wewe ni star. Hiki ambacho kimefanyika leo kinaenda kuigusa jamii, sasa watoto ambao wana matatizo, what? Yeah, ushawahi kufikiria kufanya nini kwa ajili ya jamii yako?
Mimi waga sana sana natembeleaga vituo vya watoto yatima sana sana, lakini sio kitu ambacho nakiwekaga wazi kwa sababu naamini ukiwa unamsaidia mtu sio lazima utangaze kwa ajili upate thawabu. So mara nyingi huwa najihusisha kwenda kwenye vituo vya watoto, tunasalimiana nao, tunapeleka vitu wanapohitaji hivyo. So in future nimeplan kwamba nitafute vituo baadhi au kadhaa ambao nitakuwa na vifinance kuvisaidia kwamba kitu chochote wanachohitaji mimi ndo niwe na wahudumia. So naendelea kujijenga mimi mwenyewe kimfuko kabla sijajicommit humo. So hizo ndo plan zangu za mbele ni kwenye swala la jamii.
Labda tutakuja kuona kwenye Mdee Music nini mkafanya kitu kama hiki.
Ipo, lakini hatupost, hatuweki wazi. Umeelewa? Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa mtu, lazima mtu labda kama ni shabiki wetu, maana mara nyingi tunakuwa tunaendaga na mashabiki zetu ndio tunaenda. Kwa hiyo wale ndio wanaweza wakasema wale wanajishughulishaga na, lakini sisi hatuweki kwenye platform huko zaidi.
Mtanzania ambaye bado anatazama na anasubiria tukio lianze aweze kuenjoy na nini, promise kwamba utatuperformia ngoma moja tu.
Hapana, leo nipo strictly kwenye kazi ya UMC, lakini performer yupo Barnaba Classic.
Wow.
Yes.
Okay, asante sana Mimi Mars. Na kila la kheri kwenye kazi yako.
Shukrani. Asante sana. Nashukuru.
Na tunaomba umchekeshe Mheshimiwa Rais mstaafu.
Atacheka tu. Kwa vazi tu atacheka.
Poa.
Shukrani.